Nampenda Mwalimu Yusufu kwa kucheza nake. Nampenda Mwalimu Yusufu kwa kucheza nake.
Mtazamaji wa DMG Digital, leo tumebahatika kukutana na kuonana kwa mara ya kwanza kabisa kuja Dodoma na mwalimu ambaye ametrend kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kumuita super teacher, lakini ni kipenzi cha wanafunzi ambao nadhani wengi mnamfahamu. Pengine pia naye story mbili tatu, alafu tutajua, mkimsikia tu hivi mtajua kabisa huyu ndio mwenyewe. Mwalimu Yusuf Pangoma, habari za wakati huu?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa, niko freshi, nikitokea mkoani Mara, wilaya Serengeti, shule ya msingi Korongo, kijiji kinachoitwa Gantamome, kata ya Busawe. Huko ndipo ninapotoka Mwalimu Yusuf Pangoma.
Pengine ni mara ya kwanza kuja Dodoma.
Yaani hii ni mara yangu ya pili. Mara kwanza nilikuja kwa ishi kidogo za mambo ya kiserikali. Safari hii imekuja kwa mwaliko wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu bungeni moja kwa moja kwa ajili ya ku appreciate kazi ninazofanya ambazo zinawakilisha walimu wengi ambao wanafanya kama mimi pia.
Okay, hebu tuambie kidogo ka historia kama kwa dakika moja hivi, safari yako kutoka mpaka unajikuta sasa umeingia Mara, kuna bango lile, sasa unaingia mkoa wa Mara.
Kwa kweli kwa mara ya kwanza tangu nimejitolea tangu 2015 nilikuwa sijapata ajira, 2018 nikapata ajira. Nilipopangiwa mkoani Mara, kwanza nilikuwa nataka mikoa ya katikati, Dodoma kama hapo nilivyosema, Tanga, Arusha. Mara sikuitaka kabisa, nilikanusha kwenye moyo wangu. Yaani nikaona mahali matukio ninayosikia kule yalinitia hofu, japo mimi naweza nikaishi na mtu yoyote, ila nikiogopa yale matukio naweza nikapigwa mapanga bila sababu. Nikajua kule wenzetu wanatembea zile ni kama tamaduni za wani kwamba vipi rafiki yangu, jambo mzima? Yeah? Yaani ni kama tamaduni kukatwa tu kwamba ni kama vile salamu salamu zile za tano nini. Nikaa najua hizo mambo. Kwa kumbe nilivyoenda ni sio tofauti kabisa. Kwa nilichofanya nikasema career yangu walimu huu unahitajika nikawakomboa na kijiji. Najua huku kuna matatizo ya lugha, wananchi wanakuwa wanauelewa mdogo kuhusiana na elimu. Natakiwa nikamshe elimu, pia niwapende watoto ambao wanakuwa wameshakata tamaa, nionyeshe dira. Mimi nimetokea mjini na mambo mengi, na ndio maana tunapotupa walimu kutoka mikoa tofauti, maana yake tukaambukize mambo mapya. Ulichokuwa nacho chako kwenye kabila lako, kwenye utamaduni wako, kwenye elimu yako, upeleke kwenye uzao mpya, ili wanapokuja sehemu nyingine waone ni kawaida, wameelimika. Basi mimi nimefika pale nikaona haina jinsi, ni kufanya haki na ambayo natakiwa nifanye. Nikaanza kuburudisha wale watoto, kuandaa event mbalimbali. Walikuwa waoga wananikataa, lakini nilipoanza kuwasogelea na nilipoanza kujishusha kama mtoto, wakaona kumbe mwalimu wa kawaida. Tulijua wale walimu wa kanda hii wanapiga sana, lakini mimi wakanikuta niko peace, nacheka mcheshi, afu najishusha kwenye level, nacheza nao. Kama ni kwenda chini, mimi nakwenda chini, kubinuka sarakasi naweza, michezo yote naweza. Bahati nzuri na ile fani ya michezo, mwili wangu naukubali. Ni mdogo kiumbile, lakini na miaka mingi 33 sasa hivi. Kwa hiyo it means nimejishusha na nimekubali umbile langu kulitumia vizuri, sio kujipandisha. Kwa hiyo nimeshukuru sana wanamara, wamenipokea vizuri sana na watoto wamebadilika sasa hivi, mavazi wamebadilika, watoto wamekuwa wajanja, watoto wanaonekana watoto wa mjini kwenye kanda ile pale kwenye kile kijiji. Nasema hawa watoto mbona wamekuwa kama mjini? Nani amebadilisha? Kuna mwalimu mmoja mjanja mjanja sana na vitu vingi sana, huwa anapenda sana kuwafanya watoto waonekane kama watoto wa mjini, wanavaa vizuri. Watu walikuwa na mavazi mabaya, nimeanza kuwasaidia. Umeona, na rekodi zile video clip kupitia hapa mandhari yale mabaya, lakini ameconvince walimu wengi kuona walimu wa kijijini, kumbe tusishuke thamani, kumbe mwalimu tunaweza, inawezekana kijijini ukawa superstar, ukawa maarufu, ukawa mwalimu mwenye uhamasishaji kuliko hata wale wa mjini ambao wanataka kukimbilia kule. Mimi nimeinua dira mpya, kwa maana hata mimi mwenyewe nilipoenda kijijini nikasema nitafanya mapinduzi gani kijijini kwa huu walimu ambapo nimeletwa huku ili ionekane mwalimu wa kipekee Tanzania nzima, tena kwenye mazingira ya kijijini. Mimi ndo nikaamua sasa kufanya hiyo kitu kwamba lazima nibuni mbinu zangu za ufundishaji, pia nizingize kwenye media, ili kwa sababu sasa hivi ni mtandaoni, yani kwa wanasema ni utandawazi uko wazi sasa. Kwa sababu inatakiwa urekodi vitu waonyeshe walimu wenzio kwenye mazingira haya kwamba sisi walimu wa serikali tunaweza, na huko uliko kokote usikate tamaa, uliye mjini uliye kijijini wote ni sawa, na unaweza kupatikana umaarufu wako ukajulikana na ukaitwa na viongozi wa serikali kupitia huko ulipo. Yeah.
Pengine tumeona sasa unawasaidia wanafunzi, tunaona unawapelekea mabegi, madaftari, nguo, uniform. Hizo pesa mwalimu, wewe ni tajiri au vijana wanasema mutajiri au unazipata wapi?
Niwaambie vijana wengi ambao pia wananifuata kwenye mitandao ya kijamii kuniomba msaada wa kipesa, kiuhalisia mimi ni msakatonge kama wengine, lakini kwa maana ya kwamba yani mimi naridhika na mshahara wangu niliokuwa nao, lakini huwa ninatoa percentage ya pesa zangu nyingi. Sio kwamba naweza nikatenga 50,000 kwa mwezi. Mimi shida ikitokea tu ya mtoto pap 10,000 anahitajika labda achangiwe mahafali, nampa. Penseli hana, daftari hana, mimi natoa. Lakini kilichosababisha sasa hivi kupata misaada mingi sana baada ya kuconvince wadau kupitia mitandao ya kijamii, kuonyesha inspiration, watu wavutiwe kwamba kumbe walimu inawezekana wakafanya hivi kwa kusaidia jamii. So mpaka uwe mwanasiasa, uwe labda mwana Chadema, uwe mwana CCM, uwe kada, si ndio uingie kwenye chama. Wewe unaweza ukawa mzalendo peke yako, ukaamua kuonyesha jinsi unavyowasaidia wanajamii na ukatoboa na ukatoka. Kwa mimi Nilivyokuwa nimewaconvince wadau wengi mitandao ya kijamii, wasanii, watu wakubwa, watu wa wizara, makurugenzi mbalimbali wakawa wananichangia, wakawa wanaona sema mwalimu anafanya kitu kizuri sana, mwalimu wetu wa serikali anafanya kitu kizuri, tunamsupport. Na wadau wengine, raia, wazazi wananipa pesa, mwalimu tunaomba ununulie uniform wa wanafunzi wako. Mwalimu nunua uniform 5. Mimi nakupa hela wanafunzi fulani wanunulie mabegi. Ninapopata zile pesa nazikusanya kwa pamoja, naenda mjini Musoma, nanunua uniform na wapelekea wanafunzi, wanafurahia, na wale waliotoa sadaka zao kupitia nyuma mgongo wangu wanaona kweli mwalimu amewasilisha, hakuna utapeli, yuko vizuri, hatuna imani naye.
Zile nyenzo unazotumia kufundishia, mara vimdoli, vikaragosi, si vitu gani zile, zile na nafasi gani katika kufundishia au ni kufurahisha tu wanafunzi?
Zile kwanza zinaenda kama entertainment pia, kwa sababu wanasema ualimu is teaching is an art. Kama walimu ni sanaa, chochote unachofanya kwenye walimu ni sanaa, kwa sababu mwalimu anaimba, mwalimu anacheza, mwalimu ata act sauti, kuna muda mwingine ataambia watoto wafanye hiki na hiki. Sasa vile vikaragosi ambavyo naviandaa vya kucheza au zile nyenzo ambazo naona nikaandaa boxi nikaonyesha hapa siku jumlisha ongeza ngapi, zile zinamjengea mtoto kumbukumbu ya kudumu, alafu pia zinamjengea ujuzi wa utendaji, kwa sababu anatakiwa shiriki pale aone. Pia hata katika mazingira ya kawaida kama akiweza kufanya naye afanye. Lengo kubwa tunataka atumie ujuzi ule katika maisha halisi. Amemsoma mbili kwenye mdoli. Je, nitamwambiaje atumie mbili ile kwa njia ya maisha ya kawaida? Maana anaweza akahesabu vijiko nyumbani, akahesabu ada ya vikombe, akahesabu vitu vyote vya katika maisha halisi. Ili mradi hata anapotumwa nyumbani, mama anasema, hebu kachukua kikombe kimoja, najua mwalimu alinifundisha moja. Moja ni nini? Kuhesabu vitu mbalimbali. Kwa ninaposema amesema kikombe kimoja kimama au vikombe viwili, maana naelewa kutoka kwa mwalimu kwamba vikombe viwili nilisoma mbili. Kwa ujuzi unaotaka mtoto apokee ni ule utendaji zaidi, na maana akishatendeshwa zaidi na mwalimu pia akaona mbele pale vya kushangaza, vinamjengea kumbukumbu kwamba kile kimgolagosi mama alichezesha miguu miwili na mikono miwili tayari, unaona? Mkono mmoja akafanya hivi, akakifanyisha hivi, kwa keka mbili, anaelewa kwa haraka kwa sababu kwanza kinamstaajabisha. Kitu chochote, yani zana yako unapoiunda kama mwalimu inatakiwa imstaajabishe mwanafunzi, imburudishe, acheke. Anapocheka na response kukubali kwamba jamani, yani sasa kinachotokea chochote kwenye ile zana unayoifundishia tayari kinamstaajabisha, na maana ataingiza kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ule mfumo unaotumia ndio walimu unaotakiwa. Mimi mwenyewe pia napokuwa mnyumbufu ile, naposema ina mkia, kama kata, ina kofia, o kama yai, u kama kikombe, mtoto anatakiwa aruke, akienda nyumbani anaonyesha kwa ishara, u kama kikombe, e kama kata, anachota maji. Ina maana maisha kila siku anaonyesha. Ina mkia, ataonekana kwamba akiona tu kwenye herufi zozote anaposoma soma, mwalimu katufundisha na mkia, limba nyimbo, huku nyuma soma tushike. Umeona? O kama yai, maana ina muundo wa duara. Kwa anapata kitu fulani kwa kutumia vitu halisi ambavyo anaona kwenye mazingira yake. Ndio atakuwa mtoto mfundishe kwa staili hiyo.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la masuala ya ukatili kwa wanafunzi wa kike, wa kiume na kadhalika. Na sasa tumeona kuna wimbo ina trend don't touch. Pengine wewe mbali na kuwa mwalimu, unaweza kuwa mlezi na mpingaji wa vitendo vya ukatili, unatumiaje na fursa hiyo?
Naam. Kwa kweli fursa ile naitumia vizuri sana, tena namshukuru na waziri Dkt. Gwajima kwa sababu mimi nilipoona uhamasishaji wake nikasema hapana, lazima na mimi nifanye, kwa sababu pia mimi naumia napoona mtoto anapotea, najisikia vibaya kwa sababu nimepitia maisha magumu ya kuona wanafunzi wananyanyasika, kupata ujauzito sipendi. Nataka mimi napotoa education ya uelimishaji mtoto mwingine, natamani yeye nifikie kama mimi, at least asaidie familia yake, sababu maisha ni magumu, watoto wanalalia ngozi, watoto wanafanya hivi. Kwa wengine mpaka nimeshapata kesi nyingi za watoto wanataka kubakwa na baba zao. Lakini mimi nishachukua hadi hatua, unaweza amini hapa. Kuna mtoto nishamweka kuna sehemu nimemweka, anakaa kwa mtu mwingine, ndugu yake na mtu fulani, huyo binti, kwa kuja kumsave asifanye vitendo vya ukatili. Pia nishaletewa ripoti mbalimbali. Mimi nawatengenezea wanafunzi urafiki sana, naambia mwanafunzi mzuri, naingia mpaka darasani. Ukiona mwalimu au mtu yoyote anakufanyia jambo baya, wewe niambie tu mimi, afu mimi nitalifikisha wapi? Sawa? Sawa. Sehemu mfano kama watoto wa darasa la kwanza awali, huwezi kueleza mambo magumu sana kiundani, kwa sababu anataka ueleze kutokana na rika lao. Unamwambia mtoto mzuri, njoo mwanangu, haya kaeni mbele, nataka niwafundishe kitu kizuri. Ukiona mtu anakukaribia na huku kuna vichaka vingi, sasa mtoto mzuri, angalia mtu anapoona kwamba akuletea pipi, njoo chukue pipi. Hapo usikubali mtoto mzuri, usiende. Kwa sababu hujui mtu ana lengo gani. Muangalie kwa makini, alafu angalia anataka kukufanyia. Ukiona anakukaribia, anataka kunyakua sehemu za kifua, ogopa, acha. Mwambie don't touch, usiniguse wewe. Ikiwezekana mpige na neno la kumwambia shetani mkubwa. Toka pepo, ondoka, kimbia. Yaani onyesha ishara yako ya nguvu ili aone mtoto kule amefunzwa, au sema naenda kusemea kwa baba na kwa mama, au kimbia kwa mwalimu haraka. Ndio maana nikamwambia watoto wangu simameni tuimbe kwa wimbo. Sasa naambia hapa naanza na mdomoni, sababu mdomoni ndio mambo ya kisikisi. Mwa. Sasa ni maneno mabaya kwa mtoto, naambia usikubali mtu akufanyie hapa. Naambia hapa usiguse, hapa usiguse, hapa labda kwenye maeneo ya tumbo nini, sehemu ya kiuno usiguse, hapa hadi sehemu za siri, kwa maana naonyesha kwa vitendo, usiguse, pamoja na nyuma ya makalio usiguse. Yaani hizo sehemu wasishiku, yaani utakiwi. Na kweli nimepata ripoti ya watoto. Wazazi wamenipata, ananiambia mwalimu, nashukuru sana mwalimu wangu Yusufu, mtoto wangu leo amekuja amesema hivi, Baba mwalimu anasema hapa usiguse na hapa usiguse, tumwambie mwalimu sema tusishike hapa. Nimefurahi mtoto wangu amepata elimu, yani nimefurahi mwalimu wewe. Tunashindaga kusema si wazazi. Kwa hiyo tuelimisha watoto wetu kwamba ameniambia, nikamuuliza sasa aliposema hivyo amesema uende kwa nani? Akasema twende kwa polisi, mtendaji, mwalimu mkuu au mzazi yote tukamsemea yule mtu anataka kutufanyia jambo la ajabu. Nikamwambia mimi hapo nishaika uzao mkubwa ambao utakuwa ni wa kielimu zaidi. Tayari nimeshaambukiza hapo, watoto wangu hawawezi kuzurika kirahisi. Wote shule nzima huwa wanawafanyisha hivyo. Yaani kwa mipaka ya kitoto zaidi pia.
Yeah.
Yeah.
Hapa usiguse, hapa usiguse. Sasa tuende kwenye swali la kizushi kidogo. Umeoa?
Mimi nimeoa, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeoa mwaka jana 2022 na nimeoa pale pale mkoani Mara, na yule binti ambaye yuko pale ni binti ambaye ana taadhima zake na heshima zake. Nilimchukua binti ambaye ataendana na maadili na mimi atanivumilia kwenye ndoa. Kwa sababu mimi naishi kawaida, siishi kisuperstar, kwa sababu ukienda kwenye masuala ya media wanataka watu uishi kama unafanana na media. Watu wengi wanajua mimi na mambo makubwa na magari na nini, yani mimi ni superstar, mtaalamu mmoja hatari. Kumbe wewe na mimi naweza tukaongea kawaida, tukataniana, tukacheka, nikatembea na miguu kama kawaida, kanikuta kwenye maisha ya kawaida, ninalima, pia ninaongea na wanafunzi wangu, kila mtu mimi anaye ni call, niko sahihi kabisa. Kwa hiyo in short kwamba mimi ni mtu wa kawaida, nafurahi sana, niko social sana, tena social ndo nzuri kwa sababu natoa huduma, walimu wananipigia, wanataka kujua mbinu mbalimbali, wananishauri, wengine washaona mimi kama sasa hivi ni mkubwa, basi kila mtu, wengine opportunity, mwalimu, tafutie nafasi za kazi. Mimi jamani, kiuhalisia mimi mwenyewe nimeonekana kwa juhudi zangu ninazozifanya, sawa? Kwa hiyo basi mimi sina opportunity ya kutoa kazi wala kibali cha ajira. Mimi ninachofanya nimeonyesha wewe dira ufanye kama mimi, yani fanya kila namna ili uonekane. Lakini mimi sitakuwa na uwezo wa kukutafutia kibali sababu hata mimi nilikuwa nasema nitapata connection. Connection ni kipawa changu na uwezo wangu wa kushawishi na uwezo wangu na nguvu zangu za kuweza kufundisha darasani na kuweza kujitoa zaidi kizalendo, ndio connection yangu kubwa. Lakini mimi sina uwezo wa kumwambia bwana kijana nitakupatia ajira. Kwa kweli vijana hilo naomba msifanye.
Kuna vijana wanakufuata, wanataka connection, kazi, nini.
Kabisa. Wanasema unajiona na waziri, yani wewe tayari, yani wanaamini nishatoboa, nimefika bungeni, najiona na waziri, katibu mkuu amenipiga mkono pale ananisifia kwenye bunge pale, anasema una connection.
Ushatoboa.
Si tupatie namba hata uniunganishia. Wengine watu wazima wanataka connection. Mimi jamani, ndio kwanza mimi mwenyewe nimejenga hata sura mpya kwao. Na waingiaje wale watu? Ninaanzaje? Wao wenyewe wamenitambua kwa kipaji changu. Sasa tena mimi nasema, bwana samahani kiongozi, jua na mdogo wangu. Wataniambia hivi, Yusufu kijana, chunga sana. Tumekutambua wewe kwa uwezo wa jambo lako unalolifanya. Sasa unapotuambia utuletee mtu mwingine, hatutukuamini, tutaka naye tumuone kama wewe.
Imeisha hiyo. Umesema umeoa Mara. Kwa hiyo manake maisha yote kulikuwa single mpaka umeenda kupata kitu Mara kule.
Yani namshukuru Mwenyezi Mungu, afu nikasema akati napangiwa kwa mujibu wa imani yangu na dini yangu ya Kiislamu, nikasema Mwenyezi Mungu kama nipangia Mara nilipakataa, basi huko ndo kila kitu kitatimia. Huko ndo mambo mazuri yatatokea. Huenda mke wangu yuko huko, kwa sababu kwenye mahusiano pia nimehangaika kama mwalimu. Si unajua vijana wa sasa hivi tena wanataka maisha laini laini, wanataka mtu akishajua huyu ni mwalimu kijana na pesa, basi anataka kumwende hapa mwende pale. Nishawahi kubahatika kuwa na binti ambaye naye alikuwa na nyendo kama hizo, nikaona hatuwezani, na mimi nina malengo ya kukaa na binti ambaye yuko normal kabisa. Sitaki mtu ambaye anaishi kisuperstar, sitaki ambaye anataka maisha ghali. Tuishi maisha yetu, ninapokuwa na changu nampatia, yani alizike tu na mahitaji yale ya kula. Yani mimi sitaki kuishi kimitandao. Sasa wengine wananifuata walikuwa wanataka kuishi kimitandao kwamba mimi ni maarufu, wananifuata wa trend na wasema mwalimu super teacher, yani na super teacher ananioa, yani atajua maisha atakayokuta nyumbani yale yale, ajui kwamba mimi pia nakula dagaa, natamani kula dagaa, natamani kula mnenda, atajua mwalimu super teacher huyu akiwa star huyu, huyu tutakao wote magari atakuwa na drive na mimi hapo sasa hivi. Wengine anafikiria na maisha mazuri anapoishi. Mimi ni mtafutaji pia, mhangaikaji pia, mhamasishaji pia, na mimi najitafuta kwenye namna yote nipate riziki kwa njia nyingine. Kwa hiyo pia ninapofanya nafanya huduma ya serikali na pia fursa zinakuja automatically. Mungu anasema uwezi jasho lako likapotea bure, kijana wangu. Unafanya kazi kwa kujitoa, nitakutafutia mafanikio. Na mimi sina haraka na mafanikio. Ninaamini anakuja kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila siku naambia vijana, mimi sina haraka mafanikio kwa sababu naamini anakuja. Elimu yangu ningeiongeza, huenda nisingeyafanya haya. Mimi nilitamani kipaji kitangulie, then elimu ifuate. Kwa watu wengine wananiambia mtandaoni kama unafikiria si ongeza elimu, ongeza elimu. Na wajua uwezo wa elimu, mimi nimethibitisha kipaji kina nguvu pia licha ya elimu ya masters na degree, lakini sasa hivi ninaamini nitakwenda kusoma, sasa ndo nitakuwa na zile sifa kama watu wanataka nipeke hapa niweke hapa sawa, lakini kama watu wana PhD wameniita pale na nilishaenda hadi kuwafundisha wakufunzi wametoka wizarani, wametoka TAMISEMI, kuwafundisha vile ninavyofanya, waone mabadiliko ya elimu. Huyu kijana mtaalamu mpya tunataka kuanzisha, huyu kijana ndo tunataka walimu wawe kama hivi. Sasa watu wenye PhD mwangalieni mapo profesa, mwangalieni kijana anachofanya hapo mbele. Toa show hapo, twanga. Basi wao wanapenda, wakasema tunataka kijana awe kama hivi. Kwa wale sasa ndo watasema mimi sasa hivi hata nikisoma hapa sasa hivi nikienda kusoma fursa ninayo tayari. Kwamba tayari Yusufu vipi? Uko vizuri?
Njoo wizarani sasa uwe mkufunzi uhamasishe mavyuoni huko.
Kwa hiyo pengine sasa turudi hapo kwenye ambao umesema masuala mitandaoni, umaarufu na kadhalika, watu wanataka maisha kama yale. Kwa hiyo pengine kuna mtu ambaye ulikuwa naye akachomoa. Kwa maneno mengine vijana acha wewe usiku uliachwa.
Mimi bwana nishai kuachwa nyuma kabla huyu alinipa funzo kuyajua yale mahusiano vizuri, na namshukuru sana alivyoniacha yule binti. Kwa sababu mara kwanza
Ulienda naye mpaka nanili mpaka Mara kule.
kuna kwa sababu hizo categories ziko zimetofautiana. Huyo alikuwa ni wa pili. Wa kwanza kabisa ndo alinifundisha nini namna ya kuishi na hawa dada zetu, mama zetu ambao wajao, na akanipa akili mpya. Na huyo mwingine sasa nikaona kwani huyu anafanana na yule, nilikanyaga nyasi. Nikashtuka nikasema basi huyu sasa anaonekana vigezo vyangu akizi, kwa sababu nataka mwanamke ambaye atakuwa na maadili, atakuwa anamjua mume wake anafanya nini. Na mimi pia simnyimi fursa hata kidogo, siwezi kumbana. Lakini pia yeye yani akili yake ana focus na nini? Yaani anajitahidi mimi kuniona mume wake natarajia kufanya nini. Yaani ninapo kwamba tunataka kufanya biashara, tufanye mambo fulani, ananishauri. Lakini unapoona mwanamke ana base kwenye starehe tu muda wote, natamani kijola kipya, natamani nipate kanga mpya, natamani yani shoga zangu, yani tuna sherehe wiki ijayo, yani mambo yao ni hayo. Mimi yani nachukia kwanza kwa haraka. Kwa sababu gani? Huyu msichana anajua kabisa ninacholenga. Na mimi najua kwamba anahitaji mahitaji, mimi nampatia. Isipokuwa akili zake zinavyodanadanda, naona zinadandia kwenye mambo yao muda wote tu. Yaani nikimwambia sasa mpenzi wangu nataka kufungulia saluni. Mimi sitaki kupata hela za masharti kiasi hicho. Mimi nataka nipate hela zangu. Sasa utazipata wapi na mimi ndo mumeo nakuwezesha? Sasa hutaki hela zangu, ina maana huyu ni mke kweli kama anakataa hela zangu? Anatamani nimpe vitu vya starehe madi avae mwilini aondoke navyo. Ila hataki nimpe pesa itakayo, yani anaogopa kwamba anamwambia umeingiza shilingi ngapi jioni mke wangu? Mahesabu yetu kwa mwezi vipi? Anaona nitamuumiza, anaona nitamfanya, yani nitamcommand. Tamaa. Ya maana anajua, ameshajua kwamba mimi mtumiaji wa pesa ovyo, kwa hiyo sitoweza kuendeshwa. Je, huyo ni mke she? Tena Mungu alinionyeshea. Sema kweli. Sio
Sitaki
sifa zangu ametoka. Hata nani dada yangu pale Chaga MC anaelewa vizuri, Chinga MC anaelewa kwamba msichana uwe na maadili na akili timamu za kumhendo mumeo na heshima na nidhamu.
Basi mimi nadhani pengine la kuomba hela tena. Na. Aha. Ngoja kwanza. Pengine sasa hivi kwa maarufu mitandaoni na umeshaoa.
Yeah. Now,
Vipi shekhe, DM zinakuja?
niseme kweli, yani haya mambo mimi nilijua hayapo kama ualimu unaofanya, yalikuwa ni mambo mengi sana. Yani wasichana ilikuwa ni wengi, mwalimu nimependa unavyofundisha, unavyoenda watoto, yani unavyopenda vile watoto, natamani wewe mume wangu. Yaani unavyopenda watoto mimi naona yani ukiwa mume wangu watoto watafurahia, alafu mimi mwenyewe nitaishi kwa maisha ya furaha, yani una upendo. Yaani chovuta watu ni zile handling za watoto, unavyowakea, unavyowasaidia. Kwa mwingine anasema nipata mume kama huyu, asa nitafurahi. Yani ana upendo kuanzia watoto mpaka mke wake, nahisi nitafurahi. Najua sana anavyocheza cheza vile, anapenda. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini bado mimi mawazo, lakini hawa wadada wa mtandaoni bado huwezi kujua yukoje. Mimi sijamjua huyu. Nitakapomkubalia leo itabidi, afu mimi niko mkoani Mara, kazi zetu zina limit miezi 6 ndio uende likizo. Hivi nitamjua muda gani? Huku huku ndio nataka nitafute mke afu nimjue na mazingira kwao, nikawa naenda kwa yule binti. Kwa DM ziko nyingi na nilivyooa zimepungua. Japo watu ambao wanasema mimi nikubali hata kuwa mke wa pili kwako, mimi nakubali. Wengine mpaka mke wa tatu, mimi nakubali. Lakini sasa unakuta huyu umeingiza mpya ana changamoto, Mwenyezi Mungu ajalie changamoto yote. Mimi nimefurahia kuwa naye. Basi natakiwa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Wale sasa wabaki kujifunza kwamba basi Mwenyezi Mungu atawapatia riziki kwa upande mwingine. Kwa hiyo kwa nishukuru kwamba wao wanaonifuata DM, Mwenyezi Mungu atawabariki kwa namna nyingine wapate waume kama mimi.
Tumalize. Dia X pengine anaumia, anajilaumu kwa kile kilichotokea kuondoka, na sasa hivi shehe ishakuwa mkubwa.
Kwa kweli wale wote waliokuwa wamenidharau kwa kipindi ambacho sina kipato na kipindi ambacho sijakuwa maarufu na kuwa kama hivi mwalimu mashuhuri, wale wote yani wananitafuta tena, walitamani sana kuwa na mimi. Hata wale wote wamenifuata sana mpaka wamelia message nzito. Yaani nakumbuka, ningekumbuka yani nisingekufanyia kitu kama kile. Nilikuwa nashindwa kukusikiliza kwa sababu za wetu, kwa sababu ulikuwa una maono makubwa, ila nilikuwa ni msichana wangu, nilikuwa sijakuwa. Kwa watu wanajuta kwamba walikuwa wasichana zaidi. Mimi nilikuwa na maono mapana, wao walikuwa wanaona kama vile nawaza mambo makubwa. Kwa mwisho siku wanajutia, then sasa wanasema sio riziki yangu ndo basi ishakuwa. Labda atapanga Mungu huko mbele, labda huyo mwenzetu labda akiachika.
Hataachika lakini.
Ni ngumu kuachika kwa sababu atakuwa na vigezo, labda yeye sasa apanue makucha.
Okay.
Aone kwamba mimi nimekuwa na mwalimu star, labda ni mawivu wivu yakizidi. Na bahati nzuri ninatengeneza mahusiano yangu vizuri. Nimwambia mke wangu mimi ni mtu maarufu sana mtandaoni, na unaona fuatilia page zangu, nenda kwenye inbox utaona, nenda kwenye zile utaona watu mpaka wanaandika pena kupenda na kupenda. Yale maneno achana nayo, usiyafikirie kabisa. Yaani mimi nakupenda wewe. Alafu masuala mitandaoni yanaharibu sana mahusiano. Simu yangu umeona?
Nikampa tu na mipaka midogo, nikamwambia mimi siwezi kushika simu yako kamwe na ahidi, kwa sababu cha kwanza tutajenga mahusiano mabaya. Hii simu yangu umeona, wanaonipigia simu naona na wanapokea simu naona. Hii simu usipende kuishika. Mimi niamini mimi natongozwa kabisa na naona message ya kuonyesha, ila niamini haya ninayofanya na elewa ninachokifanya pia na wajibu vizuri. Kwa hiyo simu inakupiga muda mwingine usiwe unapokea. Utaweza kumtu akakwambia akajilipukia tu aniharibie mimi kwa sababu anajua nishawa. Hello mpenzi, utaanza kunifokea. Jua kwamba mimi ni mtu wa watu sasa hivi, hii simu iheshimu. Ukiona simu basi waichukua. Mimi naiacha hapo muda wote, lakini heshimu simu zangu. Na ni kweli anaheshimu, na mimi huwezi amini sipekui simu yake, na mimi simu ya mtu yeyote hata rafiki yangu anachea hata mwezi sipekui simu yake kwenye message. Roho inanisuta, nafuata nini umbea? Ile ni privacy ya mtu. Na mke wangu nimwambia hii ni privacy yangu. Humu kuna vitu ninavijibu vya kawaida, mwingine labda amenitongoza, ananiambia hello mpenzi, nakupenda mwalimu, I love you. Naomba uje Dodoma unione. Anaweza kaandika tu haraka haraka hata sijamfanya chochote. Ukaona ukajua nina ahadi naye, kumbe sio.
Huyo ni Mwalimu Yusufu Pangoma Super Teacher. Kafika Dodoma na sisi tumepiga naye EXLUSIVE interview kutoka makao makuu ya Dodoma Chama na Serikali hapa hapa Dodoma. Bwana Shekhe, mimi nakutakia safari njema unakorudi kule Mara. Wasalimie sana, msalimie sana shemegi, wasalimie sana wale watoto.
Amin. Asante, nitawasalimia wote, nitawapa salamu, na kwa sababu naondoka huwa wananimisi na nitazidi kuwafikishia hizo salamu, wanazielewa vizuri. Na Mwenyezi Mungu awajalie watu wa mkoa wa Mara, wana roho nzuri sana, isipokuwa tu hapo unapowaudhi ndio inakuwa changamoto, lakini watu waelewa na wamenikubali sana.
Unapokea zawadi za wazazi?
Za wazazi nazipokea na shukrani za kutosha, na wananibariki kwa kupitia mdomo. Wengine hawana uwezo, kwa sababu wao wanawasaidia pia wanakuwa hawana uwezo, ila wanatoa shukrani na dua. Ndio mpaka leo nimefika hapa wizarani, na yani dua zao, masemo yao mazuri ya watoto wao. Sasa mwalimu sisi tunampenda. Yani ile kutamka kwa mtoto ni baraka kubwa, malaika yule. Mimi ndo nakuwa hivi leo nimetembea hivi. Nawashukuru sana pia wadau wa mitandaoni kwa kunitokea dua njema, wakaniambia comment nyingi zinapongeza. Ile ni maneno yanatoka moyoni yanaingia kwenye comment. Ile ni baraka. Ukisomewa maneno mabaya ni kweli unawake umefanya mambo mabaya, baraka zinakuwa mbaya, lakini maneno mazuri baraka nzuri.
Bana, mimi sina la ziada, naitwa Shombo la Taifa kutoka